Watatawala Kenya. Mungu anapeananga uongozi kwenye ambao wanamuogopa, wenye ambao wanampeaga makondoo, wenye ambao wanatoaga sadaka na kwenda maharambee kanisani. Sasa we ibada yako ilikataliwa, lazima sasa ujue mambo ingine haiwezekani. Tunatangaza hivi ya kwamba Mungu akagurumisha magurumi na gurumo na akawakimbiza na akawateza na akawaharibu Wafilisti na mashehe wote, na wote wakasahaulika. Nimetangaza hivi, kuna watu watasahaulika, kuna viongozi watasahaulika, na kuna watu walikuwa na sifa hawatakuwa nayo tena. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. There is God in heaven. Jehova, hii ni ibada tosha, na natangaza baraka sasa, natangaza amani. Wewe wa Israeli ulikuwa na uoga, ulikuwa na uoga, nimetangaza usiwe na uoga tena. Hata kama kuna Wafilisti wamekibisha maishani, wamekibisha boma yako, biashara, wamekibisha ministry yako, au maafilisti hawatakuweza. Usiku wa leo Mungu anawateza na wateseke kabisa. Hiyo roho ya magonjwa kwako nyumbani, hiyo roho ya madeni uliwekewa na Wafilisti ikuondokee in the name of Jesus. Hiyo kansa, hiyo sukari, hiyo maroho ya kidevosi wa uchai na uganga ikuondokee maishani in the name of Jesus. Mapepo ya kuwa watoto wetu shule, mapepo ya kuwa watoto wetu shule tumeikataa. Jehova, tumeiharibu. Simama na nchi yetu Bwana, ikaweze kujinawirisha, ikaweze kusimama vyema, ikaweze kuendelea na mbele, ni sababu wewe ni Mungu. Usiku wa leo Bwana, maroho ya Wafilisti nimeikemea, nimeiharibu kupitia ibada usiku wa leo ambao nimeamua kutorora mapema nikuite Bwana. Naomba kibali, watakaosikia hii habari kesho, wema yako uonekane juu yao, neema yako ionekane juu yao, wasiwe na uoga, wasiwe na hofu, ni sababu Wafilisti na mashehe wao ama viongozi wao hawana nguvu tena na hawana uwezo tena, na Mungu ako na mpango wa kuwamaliza na waweze kusahaulika. There is God in heaven. Unapochukua sadaka yako, fungu la kumi, shukurani, unapochukua kakondoo kako kama Samueli, unapokarusha kwa hiyo banki ya kanisa hiyo, unapokarusha pale katika ile M-Pesa namba, utabaki kuwa mbarikiwa, utabaki kuwa muinuliwa, ni sababu hata wewe maisha yako inahitaji kakondoo ndio ibadilike pande fulani, unahitaji kakondoo ndio ibadilike maisha yako ibadilike na njia fulani, kipawa yako ifanye kazi, boma yako izidi kuendelea. Ninataka kama nimekemea Wafilisti maishani mwako, wakati mwingine ni vyema kujinulia maibada, ni vyema kutoa sadaka, ni vyema kusimama na kazi ya Jehova, na utazidi kubarikiwa na kutendewa mambo mema. Natangaza Wafilisti maishani mwako waondoke na hawako tena, kwa nchi yetu waondoke na hawako tena. Nimewachoma na tumewaharibu siku ya leo, na tumewaangamiza, tumewafikisha kuzimu, wakuwe kule Jehova kuja weke jehanamu. Nimetangaza baraka, nimetangaza breakthrough, na kuhukumiwa ni kwa Mungu atakuja na atatenda mambo mema. Nimetangaza baraka, amani na wema wa Mungu. Asante Mungu sababu ya kusikia kuangamiza Wafilisti na kufunga Kaini Bwana asije akaua Habili. In the name of Jesus I pray and I believe. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, akuinue, kutendee mambo mema, na mahali popote utafikiwa na hii mahubiri, Mungu akuinue sana. Usiogope Wafilisti tena, kuna Mungu ametumana, kuna ibada imeinuliwa ya maombi hapa na Reverend Simon Njoroge na wengine wanaozidi kuinua maibada. Mungu akubariki sana na akutendee mambo mema. Kuna Mungu mbinguni ambaye anapenda Kenya, kuna Mungu mbinguni anapenda biashara zetu sababu ndiye alitubariki nazo. Kuna Mungu anapenda kanisa na kuna Mungu anapenda watu wake, na hata kubali nchi ya Kenya iangamie. There is God in heaven. Bora ni ujue mtu wa Mungu ya kwamba Waamaleki waliisha ni sababu ya kushikania na Firauni, kukimbiza watu wakitoka Misri. Twa Mungu wakati mwingine ukikitana, wacha kutokelezea, utajikuta kwa shida na kwa laana. Unajua mtu wako na laana ataambukisha wengine wote. Laana ni mbaya. Kuna laana mbaya. Kuna Kenya hii watu wako na laana. Laana nyingi. Laana ni za aina nyingi. Kuna mwingine hata waitawala Kenya, na hiyo ni laana ambayo iko na itadumu. Na kuna watu ambao wako na laana nyingi, hawatajirikaga, hawafanyagi nini. Sasa mtu anapokuongoza na ako na laana, wewe ndio utapata laana. Mimi nahurumia wengine, we viongozi wadogo, na mtu haombi, hajiinulii maibada, Mungu amfungue macho. Unafuata mtu ako na laana, unafuata mtu ako na laana, haendangi mahali yeye. Haendangi mahali yeye, ako na laana na iko na iko, na unakuta ya kwamba nawe unamfuata. Si utaambukizwa tu laana. Kama ukitembea na mwizi unakuwa mwizi, ukitembea na pastor unakuwa pastor, ukitembea na huyo mwingine unakuwa hivyo.
Na Mswahili akasema ukitaka nikujue vyema nionyeshe marafiki. Sasa kuna watu wengine wanafuata tu watu wafuate wafuate wafuate, na unasikia tu Mungu akisema huyu na miaka hiyo yote, na unajionea wewe. That means hata wewe atakuachia hiyo na utabaki kuwa hivyo. Wewe ujionei wewe, wewe ujionei wewe. Kaini sababu ya kuwa alihisi tu kuzurura. Hapa tu na ana ya kuzurura. Utazurura, utazurura wengine wakiongoza nchi. Utazurura wengine wakifanikiwa. Utazurura wengine wakitajirika. Utazurura wengine watakuwa na kukuta hapo wanakupita. There is God in heaven. Unapoteza watu wa Mungu, unapoteza kanisa, unapoteza watu ambao wanaitanishwa na Mungu. Finally utalia. Finally utalia. Ndio Mungu akamaliza Wafilisti na akamaliza Waamaleki na akamaliza Wamisri, Firauni na jeshi lake. Hata yeye hapa unakimbiza watu wa Mungu, nimekwambia usiku wa leo, mwisho wako umefika. Mwisho wako umefika. Na ndio huo. Na ndio huo. Wewe ambao unakimbizaga watu wa Mungu, unakimbizaga boma za watu usiku, unaendaga ukiwa uchi. Wewe mganga, wewe mchawi, wewe una bwana ya wenyewe uliiba na maurogi na mauchai na mauganga, ukamutibu, ukachukua sijui suruali ya ndani, ukachukua shati, ukafanya mambo ni unyakue bwana ya wenyewe. Wewe ni Mfilisti, wewe ni Muamaleki, na wewe ni Kanani wewe. Wewe ni Kaini, wewe ni Kaini wewe. Na nimetangaza usiku wa leo, hiyo maroho iachilie mzee wa wenyewe, arudie bwana yake mara moja. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Na nimetangaza tena in the name of Jesus. Maroho hiyo ya Wafilisti iishe na Wafilisti wenyewe, maroho ya akina Kaini wazurure wenyewe, na Waamaleki nao waishe wote peke yao. Watu wa Mungu wabaki wakiwa watu wa Mungu. Wakati mwingine tunaingizaga huruma maishani, maisha inazidi kuharibika. Angalia Saul alienda pale kuingiza mchezo kwa Agagi, ati na tumbusi fulani tunono tunono. Mungu akataa mafuta yake. Ninatangaza usiku wa leo, chochote hakifai Kenya, Mungu akiondoi the name of Jesus. Nimetangaza baraka, amani na breakthrough. Wafilisti wa Meleki na akina Kaini, hamuna nguvu, hamuna uwezo, na nimetangaza mwisho wenu umefika. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wewe umetesa biashara za wenyewe na hapo kwenu umeamua sifugwe zote. Wewe unakimbiza roho za watu wameokoka, umalizike in the name of Jesus. Hiyo nguvu mali unatoaga utapata tena. There is God in heaven mwenye ambao anaonanga watu. Nimetangaza breakthrough, amani na wema wa Mungu. Watoto wetu wakuwa mashuleni wasome. Tumetangaza Kenya mvua itarudi. Nasikia miti inapandwa ndio Kenya irudi mahali imekuwa kwa muda mrefu tena zaidi. Na nimetangaza breakthrough ya Mungu itaonekana. Asante Mungu sababu ya kusikia kutuangamizia Waamaleki, Kaini na kutuangamizia Wafilisti. In the name of Jesus I pray and I believe. Mungu akubariki sana, tende mambo mema na azidi kukuinua. Jesus name.